Mwania. Mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Derrick Nandiri. Vita vya mzozo wa ardhi vimeshuhudiwa mpakani mwa kaunti ya Narok na ile ya Kisii ambapo watu 10 wamefikishwa hospitalini mjini Kisii wakiwa na majeraha mabaya tumboni, kifuani, kichwani ili kupata matibabu. Mtangazaji wetu Emmanuel Ouma anaukata utepe wa jamvi la mizizi ya habari na kina cha taarifa hiyo.
Watu 10 wanauguza majeraha katika hospitali moja huko Kisii kutokana na mvutano wa mashamba ulioshuhudiwa Transmara Magharibi. Kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo Beatrice Sabato, watu 6 wako katika hali mbaya kwani wanauguza majeraha ya kichwa, mapafu pamoja na tumbo.
When we had 10 patients who had different injuries, and the three had serious injuries. One at the chest, another at the forehead, and the other one was also at the abdomen.
Sabato aliongeza kwamba wagonjwa 4 wataachiliwa huru hivi karibuni, wengine bado wakingojea kurejesha hali yao ya kawaida.
Both were taken for surgery and they were successfully in good condition. The rest were managed at our different theaters and are all stable. Probably the 4 will be discharged.
Mzozo huo wa ardhi unashiriki koo za Siria na Uasin Gishu. Wakazi wanaitaka serikali kuingilia kati, wakilalama kwamba vijana wao hawawezi kujihusisha na masuala ya kiuchumi kutokana na hali ya sintofahamu inayojiri.
Wanakuja hata Pastor Skari, wanakuja kabisa kwa maboma kuja kupiga watu kwa maboma zao. Mipaka ilidemarketiwa, walikuja wakaweka barabara kwenye mpaka, lakini wanakuja zaidi ya kilomita 2 mbele ya hiyo barabara ambayo ndio ilikuwa mpaka.
Naibu kamishona wa kaunti Bwana Nur Hassan amesema kuwa suluhisho ya kati ya jamii hizo mbili ni kurai jamii zote mbili kuishi kwa amani.
Kubaliana, hatuna shida yoyote jamii yote mbili, na tumehimiza hao waweke amani. Hii changamoto imekuwa tangu kutoka mwaka wa 1989. Kumekuwa na vita hapa, watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya hii mzozano ya boundary.
Hapo awali zaidi ya watu 25 walipata majeraha mbalimbali tangia mwanzo wa mzozo wa ardhi Transmara. Emmanuel Ouma, KUTV.